Nilisema kwamba klabu za Afrika Mashariki hazina klasi ya kutoa ubingwa wa Afrika. Na hii ni kauli ambayo kina Haji Manara, kina nani walielewa walivyoamua wao kuelewa, because these are people who know football. Kwa bahati mbaya kuna vita zao ambazo wanapigana ambazo wanatutumia sisi kama silaha katika hizo vita, lakini mimi I'm just talking football, hamna kitu kingine, na mimi nazungumza football kwa ninavyoiona na ninavyoijua, sawa. So kauli ambayo mimi niliitoa, nilisema kwamba hakuna klabu ya Afrika Mashariki ambayo ina class ya kutoa ubingwa wa Afrika, sawa. Na jana it was proven. Sasa of course anomalies happen, yani anomalies ni vile vitu ambavyo vinatokea, hakuna anayejua kwa nini vinatokea, lakini baada ya muda mnapata sababu kwa nini hakitotokea tena. Kwa mfano hiki ndio kinachotokea kwenye mechi ambazo zinaamuliwa na issue ya quality. Kwa mfano Simba, tunaamini Wydad hawakuwa bora msimu na ndio maana walifukuza kocha, lakini wako finali sasa hivi. That's what quality does for you. Ukiangalia kwa mfano Ahli hawakuwa na kampeni nzuri ya hatua ya makundi, lakini wako finali sasa hivi. Quality ndio inafanya na vitu kama hivyo. Of course yako mazingira ambayo timu ambayo ni quality inatolewa na timu ambayo sio quality. Kwa mfano Pyramids, hakuna sehemu yoyote kwenye mpira duniani ambako Marumo Gallants ni bora kuliko Pyramids. That's why wameshuka daraja. Pyramids yuko kwenye top 5 ya ligi ya Misri. Sawa. Haiko dunia yoyote ya mpira Afrika ambako Yanga ni bora kuliko Club Africain. Lakini Yanga ndo amekuwa responsible kwa Club Africain kubaki nyumbani kwenye mashindano. Hauko sehemu yoyote ambako mpira unachezwa ambako Vipers ni bora kuliko TP Mazembe, lakini Vipers ndio kasababisha TP Mazembe akaja kwa Yanga kwenye shirikisho. Kwa hiyo sometimes even with quality you don't win, lakini mara 7 kati ya 10 ukiwa na quality ya wachezaji utashinda mechi ya mpira wa miguu.
Jeff, ukiachana na quality, kitu gani ambacho Yanga wajifunze kutoka USM Alger?
Hamna kitu kingine zaidi ya quality. Ni quality tu. Na unajua standards ambazo wameziset watu wa North Africa kwenye mpira wa miguu hapa Afrika ni standards kubwa kiasi kwamba zinawatesa watu wengine, kwa sababu ukiangalia Mamelodi Sundowns msimu huu hakupoteza mchezo, lakini wako nyumbani. Wydad ndio wamefika fainali. Wydad aliyemtoa Mamelodi na Ahli ambaye amefungwa na Mamelodi goli 7 kwenye mechi mbili, kwa sababu kuna mechi Mamelodi alishinda bao 5-2 na ya kule Misri wakatoka 2-2. So katika hali ya kawaida ni walichojifunza ni kuhakikisha kwamba ni kuwa na quality. Unajua kuna wakati mimi huwa nawaambia watu kwamba mpira wa miguu ulivyo, kuna jinsi ambavyo uko na kuna jinsi ambavyo sisi wa Tanzania tunataka mpira uwe. Ni vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa mfano, watu wengi msimu huu walikuwa wanafika mbali kuamini kwamba timu kutoka Afrika Mashariki inaweza kutoa ubingwa, forgetting that katika hali ya kawaida unaweza ukakutana na timu ambayo inashika nafasi ya 6 au ya 5 kwenye ligi ya Tunisia au ya Algeria. Those people will have quality kuliko wewe ambaye ni bingwa wa ukanda wa CECAFA. Kwa sababu mwangalie Vipers ambaye amechukua ubingwa wa Uganda, mwangalie labda Gor Mahia ambaye anataka kuchukua ubingwa wa ligi ya Kenya, na mwangalie Yanga. Alafu anza kueliminate, ukiondoa zile timu za top 3 kwenye ligi za North Africa, ondoa top 3 uangalie zile timu nyingine, ni timu ngapi ambazo timu zetu huko ama mabingwa yetu genuinely wana nafasi ya kuwafunga hata wakiwa katika ubora na wale jamaa wana struggle? Sio wengi. Of course anomalies zinatokea, lakini the fact kwamba hii ilikuwa ni fainali ya kwanza ya klabu ya Tanzania baada ya miaka 30, that should tell you level yetu ilipo. Ukiangalia kwa mfano kwenye mechi ya jana, Usma alikuwa mchezaji mmoja tu wa kigeni, anatokea Botswana of all places. Sawa. Sisi hapa tukitaka wachezaji hatuendi Botswana, tunaenda Congo. Sawa. Why? Kwa sababu we don't think quality iko Botswana, right? Lakini Usma wachezaji 11, wachezaji 10 walikuwa wazawa, kocha ni mzawa. It's not the same for us. Jana sisi tumeanzisha 6 foreigners, and again watu wasinielewe vibaya, sio kitu kibaya, lakini mimi hainifurahishi kwamba leo hii hakuna timu zinazofanya vizuri Afrika zina wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu Yanga akitakiwa mchezaji That would be Mayele, that would be Djigui Diarra, that would be ndo utakuja kumpata labda Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya hapo. Umeelewa? Kwa hivyo I believe klabu zetu zimejisahau when it comes to development. Kwa hiyo kitu ambacho wanaweza kujifunza wenzetu ni kutengeneza wachezaji wao and not relying on foreigners peke yake, kwa sababu foreigners ku rely on foreigners kunatusaidia kwa sababu sisi ni watu ambao hatuamini katika development. Lakini sasa shida ni kwamba hata hao foreigners haiko sehemu ambako klabu ya Tanzania inaweza kushindana na timu ya Misri. Ndio maana Miquissone hajaja Tanzania leo, sawa. Ndio maana Tuisila pamoja na Chama klabu zetu ilibidi zisubiri mikataba ivunjwe ndio ziwasajili, si umeelewa? Kwa hiyo ambacho tunaweza kujifunza kama taifa ni kutengeneza wachezaji wetu, kwa sababu hata hao foreigners, Ahli akileta foreigners wake si hatutoboi, kwa sababu foreigners wa Ahli unamzungumzia Percy Tau, unamzungumzia Aliou Dieng, hatutoboi. Si tuna mchezaji wa level ya Percy Tau hapa? Mayele sio level ya Percy Tau. Hatuna mchezaji wa level ya Aliou Dieng. Hatuna mchezaji wa level, of course Diarra na Mayele they are exceptional players ambao labda hata hawastahili kucheza Tanzania kwa sababu ya ubora wao. They should be playing sehemu ya mbali kabisa na hapa. Kwa hivyo tuna bahati ya kuwa nao, lakini kuwa na hawa wachezaji kunatufanya tusahau kuandaa wachezaji wetu. Na kuna group moja la waandishi wa habari, kuna mwandishi mmoja ni raia wa Kenya alikuwa akiniuliza kwamba Jeff, wewe mbona unakuwa negative kwenye masuala ya maendeleo ya Tanzania? And I was like, maendeleo yapi? Kwa sababu you can tell me kwamba Simba ilifika finali 30 years ago wakiwa na foreigner mmoja peke yake, tena anatoka Burundi na kocha mzawa. Lakini leo Simba pale ukiacha foreigner mmoja peke yake, ukimwacha Chama tu, Yanga pale ukimwacha Mayele tu, tulikuwa na fainali ya kuongelea hapa. No, tu ya kweli tu tulikuwa na fainali ya kuongelea. Yaani Yanga pale foreigner awe mmoja tu au awe watatu tu, kwamba Yanga sasa chagueni watu watatu ambao wanabaki hapa. Mnachagua Mayele, mnachagua Diarra na Aziz Ki, basi wengine wote wa Tanzania. Kulikuwa na fainali hapa? Au Simba pale, Simba uambie bwana Simba mnaweza mkawa na foreigners watatu tu, Chama, Baleke na labda nani Okra. Hakuna hatua ya makundi. Why? Kwa sababu wachezaji wetu hatutengenezi wachezaji wetu. Wachezaji wetu wamebaki kuwa talented tu, sawa, lakini wale ambao they are proper developed, kina Msuva, kina Himid Mao, kina Samatta, they are not here in Tanzania, sawa. Kwa hivyo klabu zetu lazima zikumbuke kudevelop wachezaji wake, kwa sababu tunahitaji kuona Marumo Gallants inakuja hapa, inavutiwa na Kibwana Shomari, inaondoka naye. FAR Rabat wanakuja hapa, wanavutiwa na John Bocco, wanaondoka naye. Anakuja hapa Horoya, anavutiwa na mtu, anaondoka naye. Jana kocha wa Algeria alivutiwa na Mayele na ndo mtu ambaye alimuongelea. Of course it's a good thing, lakini to fans wa mpira wa miguu kama mimi hii inaniuma kwa sababu I need to see Tanzanian players. We need to see Tanzanian players wanakwenda Kongo, na mchezaji wa mwisho wa Tanzania kucheza Kongo, ukiondoa Mpole juzi kati hapa alikuwa Singano, ukiondoa Singano alikuwa nani Mgosi DC Motema Pembe, lakini Yanga kuna Wakongo wangapi bana?
Karibia kikosi kinachoanza karibia nusu.
Umeelewa? Simba the same. So kwangu mimi tumetoka, imagine tumetoka mwaka 93 ambako tulikuwa na foreigner mmoja na kocha mzawa. Sasa hivi kuna kocha gani mzawa anaweza kuaminiwa akaipeleka timu fainali ya Afrika?
Walishindwa kumwamini Mgunda.
Of course haya ni matatizo ambayo tunatengeneza wenyewe. Ni matatizo kwa sababu kwani Nabi aliaminiwaje? Mgunda, hata Mgunda anahitaji kupewa muda pia. Yaani mimi I'm all for supporting these people ambao industry yetu imewatengeneza, kwa sababu huwezi kumtengeneza mtu kwa assumption tu kwamba huyu hawezi, huyu hawezi. Unaelewa? Lazima umruhusu mtu akosee ili ajifunze. So hata makocha lazima tuwaamini, tuwape hizi assignment, wakosee, wajifunze.
Kwa hiyo mchezo wa fainali una mechi mbili. Jana Yanga kapoteza, bado mchezo mmoja kule Algeria. Unasimamia kwenye msimamo wako kwamba Yanga hataweza kupata ubingwa au unaiona nafasi ya kupindua meza kwa Yanga?
Kwa faida ya wengi, Nilisema kwamba klabu za Afrika Mashariki hazina klasi ya kutoa ubingwa wa Afrika. Na hii ni kauli ambayo kina Haji Manara, kina nani walielewa walivyoamua wao kuelewa, because these are people who know football. Kwa bahati mbaya kuna vita zao ambazo wanapigana ambazo wanatutumia sisi kama silaha katika hizo vita, lakini mimi I'm just talking football, hamna kitu kingine, na mimi nazungumza football kwa ninavyoiona na ninavyoijua, sawa. So kauli ambayo mimi niliitoa, nilisema kwamba hakuna klabu ya Afrika Mashariki ambayo ina class ya kutoa ubingwa wa Afrika, sawa. Na jana it was proven. Sasa of course anomalies happen, yani anomalies ni vile vitu ambavyo vinatokea, hakuna anayejua kwa nini vinatokea, lakini baada ya muda mnapata sababu kwa nini hakitotokea tena. Kwa mfano Leicester kutoa ubingwa wa EPL, Gor Mahia waliwahi kutoa ubingwa wa Afrika mwaka 87. Kwa kiasi cha fedha ambacho kinawekezwa na wenzetu na resources wanazozitumia, sisi hatuna haki ya kushinda ubingwa wa Afrika. Hatuna haki ya kushinda ubingwa wa Afrika. When kuna mtu anaweza kadevelop wachezaji wake 10 wakampeleka fainali, na wewe unakwenda labda AS Vita hapo unachukua wachezaji watatu, unakwenda Lupopo unachukua wawili, unakwenda wapi? Of course hata hizi timu za North Africa zinafanya hivyo pia, lakini there's a reason kwa nini wamejilimit kwa watu watatu peke yake, kwa sababu by now wana academy za kutosha and they can develop their own players, kitu ambacho sisi hatuna academies hapa. Kwa hiyo bado tunahitaji wa foreigners washindane na wachezaji wetu, wawape machungu kwenye nafsi ili na wao wapate hizo nafsi za upambanaji. Lakini wakati mwingine pia tunahitaji kuelewa kwamba ni muda mrefu na miaka inazidi kwenda, na wakati mwingine kuna maisha yana uhalisia, umeelewa? Hao wenzetu ugumu wa maisha ya kawaida katika mataifa yao unawapa ile njaa, ile hunger and desire ya kutaka kwenda kupambana na kutokata tamaa. Sisi of course Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba nchi yetu maisha ni mepesi. Wakati mwingine mimi naweza nikawa sina hela nikaja kwako nikakupiga kizinga 10,000 ambayo inanitosha ugali siku tatu nyumbani kwangu, maisha yanaendelea. So kuna tendencies za Kitanzania Tanzania ambazo zinawapa vitu ambavyo si vizuri katika nafsi ya wachezaji wetu. Lakini hiki ni kitu ambacho kitaondolewa na hizi timu wenyewe kwa kuwatengeneza wachezaji, kwa sababu hata haya mataifa Kongo, wapi wapi, they have academies na wana idea ya kumtengeneza mchezaji. Wanamtengeneza mchezaji kichwani na mguuni, kwa maana kwamba wanamfundisha jinsi ya kufikiria kama mchezaji na wanamfundisha jinsi ya kucheza mpira kama mchezaji. These are